11, ambapo katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang amesema kuwa serikali imeweka juhudi kuimarisha masomo ya sekondari msingi kwa kuwaajiri walimu zaidi na kujenga madarasa yatakayotumiwa na wanafunzi wa gredi ya 9. Alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya Isiolo Barracks alikokuwa akikagua madarasa hayo, ambapo Kipsang amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa kila darasa la gredi ya 9 linatumiwa na wanafunzi 50. Pia Kipsang amesema kuwa tayari vitabu vitakavyotumiwa kuanzia Januari vimesambazwa katika shule za umma.
All our children will get a book for every learning area. We have 9 learning areas, so kids will get 9 books. That's a book per learning area. And as already said, the books have started arriving, and the schools have received their books. I have been in a number of schools today, and I've seen the work that is going on there. So once again, I would want to thank all of us and give you the assurance. I'm with the County Director of Teacher Management, and we are also making critical progress in getting teachers so that come next year when our kids go to grade 9, we shall be having teachers who will be able to handle these kids. We are at the tail end of recruiting 20,000 intern teachers. We are also at the tail end of concluding the process of converting the 46,000 intern teachers who have been there for the last 2 years into permanent and pensionable.
Na wakazi wa kaunti ya Kericho wametakiwa kujiandikisha katika mfumo